Of October 2025. Good evening and welcome to the one and only show of Kishazi TV. For the first time launching the Survivor series, and we are going to host it live from Kishazi TV. Follow us on Kishazi TV, all the platforms, Kishazi TV. And today, beside me is my survivor. He will be going to introduce his name, the place he's coming from. I don't want to introduce more. Let him introduce more.
Good evening, everyone. I'm Justin Nyamweya.
Yes.
I was born at Kisii County, Kegogi sublocation, a village called Obwari 2. And today, I'm excited to be here as the survivor. Thank you.
Thank you so much, my survivor. Okay, there is someone uko nje anauliza, what is Survivor? Survivor series speaks or talks more about the life of someone, the place he comes, the challenges that he has overcome or she has overcome. And today, my guest here is going to narrate everything. So can we just, who is Justin? Someone is wondering, who is this Justin?
Justin
Yes.
ni mtoto na first born wa Judy Kerubo Obocha.
Yes. Yes.
She was a single parent
Yes.
and then tumezaliwa wawili kwa familia yetu. Hapo I'm the first born na last born is a girl who is my sister. Judy ametuzaa kwa familia ambayo naweza sema very humble background, and then when I was at class one there,
Yes. Kidogo nikurudishe nyuma.
Yes,
Umesema Judy ulizaliwa katika humble background.
yeah,
Like Judy your mother alikuzaa kwao.
yes.
Let me say something like that. Ama
Alinizaa akiwa kwao kwa wazazi wake, alafu dadangu pia kazaliwa bado akiwa kwao.
Yes. Yes. Your sister.
Yeah. So like sisi wote wawili tumezaliwa kwa kwao sasa, sababu hapo naita kwa wazee wangu.
Yes. Okay. So what happened after that? Umetupea story mpaka ulizaliwa. Everyone can understand ulizaliwa, si ndio?
Yeah.
So ulikuwa unatuambia in class what happened?
Tumezaliwa hapo hivyo, kwanza shule kianza pale madarasa ya chekechea, nikianza bado akiwa kwao, akafika darasa la kwanza pale, akaoleka kwenda kwingine hapo hivyo.
Yes.
Tukaenda huko wote sisi, mimi, yeye na dadangu, tukakaa huko for some time nayo, but ikafika class kwa babangu sasa.
Hiyo sasa ni kama kuenda kwa baba ya kambo. Your biological father.
Yeah, ikafika class 1 second term.
Okay. Yes.
Sasa huyo baba naweza sema kidogo na huyo wazazi wake walikuwa na plan ya kunitoa uhai mimi.
Yeah. Yes.
But luckily my mother akagundua mapema, nikatolewa pale nikaenda kwa wazazi wake nikakaa huko.
Again, walipanga kukutoa uhai kivipi? Je, walikuwekea sumu kwenye chakula ama walijaribu kukuua kwa njia gani?
It was a plot, walikuwa na plot vile watafanya the execution.
Yes. Yeah. It was just something wameplan.
Yeah, but kuna mtu ambaye wanasema kuta zinakuwa na masikio, mtu akasikia akakuja akaambia mamangu plan zao watu kutaka kunitoa uhai wangu, so ndo nikatolewa pale nikaenda kwa mamangu mzazi.
Yes. Yes. Kidogo tu nitakusungusha kidogo hapo.
Yeah.
Unajua mtazamaji wangu lazima ajue what happened. So what was the plan of your dad na mama yake, mbona wanataka kukutoa uhai?
What were you contributing or eradicating in that house?
So pia mimi nimeshindwa hadi leo sijaelewa kwa nini.
Which age were you?
Yeah, kwa sababu sijazaliwa huko, nimezaliwa kwa kina mamangu.
You don't know. Yes.
So tukaenda huko kama tumezaliwa, of course. Sasa kufika huko na juu maybe naweza sema nilikuwanga mtoto mdogo by then.
Yes.
Sikuelewa why, mbona alikuwa anataka kufanya hivyo.
Yes.
So nikatolewa huko nikaenda kwa shosho yangu huko. Nikakaa huko, but mamangu akabaki huko With my sister.
With your sister? Yes.
Nikakaa, ikifika class 2, the year 2014, maisha huko ikakuwa ngumu.
Mkiwa kwa shosho yako mwenye alizaa mzaa mama yako.
So mimi niko hapa kwa shosho yangu mwenye alizaa mamake mzazi. Alafu sasa mamangu ako huko kwa hiyo babangu Yeah.
na dada yako.
But vile walibaki huko, maisha ikabadilika, ikakuwa ngumu sana.
Yes.
Ikakuwa tu ni kukimbizana hapa na pale na huyo baba.
So they had conflict, your dad and your mom.
Ya my mom.
And your dad.
So ilikuwa my mom and my sister versus daddy's community.
Oh.
Yeah. So like hakuwa anataka huko. So my mom kitu alifanya, akaambiwa atoke huko akuje kwao nyumbani. But before atoke, ili chance wakamwekea sumu kwa chakula.
Ish. Yes.
Vile walimwekea hivi, hakuwa anajua of course.
Yes.
So wakamwambia enda nyumbani, upeleke hospitali, aende kwao sasa.
So alitoka na hiyo condition venye alikuwa mgonjwa, akaenda hadi akakuja Hadi kwao.
Akakuja kwao sasa. Yeah.
Yes.
Vile alikuja huko kama amewekewa sumu, na anaweza sema huyo mamake ambaye ni shosho yangu sasa alikuwanga very weak.
Yes.
So like angejua kwamba amewekewa sumu, naweza sema angepigwa na mshtuko, angekufa sasa.
Like pressure. Yes.
Hakumwambia, but chenye alifanya aliambia sister yake mkubwa.
Oh, so your mom alihide your grandma.
Alihide. Yeah.
Sasa akasema hawezi share na hiyo story.
Akaambia tu ndugu zake peke yao na wakasema Yeah.
To keep it secret. Yeah.
So shosho yangu hakuwa anajua. Wanaenda hospitali, anapewa madawa, anapima.
Sumu yenye alipewa ni sumu ya kawaida, but unajua sama we just believe in superstitious things like uchawi, those things, ama Sumu tu ya kuna maybe rat and rat, those things.
Sumu tu. Haikuwa ya duka nayo, sijui naweza ita ya traditional hizo ndio waliweka kwa, si hata haikuwa chakula, ilikuwa ni uji, uji ya wimbi.
Let's believe Oh my God, Yes.
So hii ikakuwa inamsumbua tu, but shosho yangu hajajua, amefichwa. So ikaenda hivyo, anaenda hosi, anarudi, akifika huko anakuwa sawa, anarudi home.
So like inamsumbua tu.
Inamsumbua tu.
Yes.
Like alizungusha tu hospitali mingi hapa hivi, even to Nairobi.
Amepelekwa tu. The problem ana complain, what is the problem? Anasikia tumbo, kichwa.
Alikuwa ana complain tumbo,
Yes.
Mwili yake inakuwa weak. So vile alipelekwa hivyo hospitali, wao wanajua, but shosho yangu hajui.
So your sister yake, brother yake, they are the only people who knows.
Yeah. Vile alienda hivyo, ikafika mahali mama akakuwa very very weak.
Yes.
Sasa akalala chini kabisa, like hakuna kitu anaweza fanya. Ni kutoka tu kwa nyumba apelekwe nje.
Ilifika ile stage like she cannot walk.
Hakuna anything anaweza fanya.
Amekuwa like paralyzed kabisa, ameisha.
Yeah. Kutembea ni kubebwa, hata si kupigwa support hivi atembee mwenyewe, Kubebwa kama mtoto.
Yes. Kubebwa tu like.
That was class 2. Sasa ni very, very
And your sister alikuwa class ngapi during that time?
Sasa ndiye alikuwa ameanza shule, hiyo lower classes. Kaenda hivyo, naenda shule sana, sometimes nafika like, ilikuwanga karibu na home.
Hiyo mko tu kwa shosho. Yes.
So inabidi nakuja kama ni kuna ile break yenye ilikuwanga ina take like 30 minutes hivi.
Ile ya saa 5 tukiwa primary.
Yeah.
Yeah.
Naenda huko home, naona kama ni kutuma kwa duka, naenda tena narudi. So pia nakimbia shule.
Yes.
Kaenda hivyo ikafika second term. Nikiwa class 2, that was 2014. Sasa ameishiwa kabisa. As in sasa vitu zingine anaongea hadi unajua tu kama huyu mtu ameona siku zake zimekaribia.
Kifo, yeah.
Akakaa hapo hivyo until akafika anaanza kuambia shosho yangu kwamba hawa watoto ni wawili peke yake, lakini ni mzigo sana kuwalea,
So ni kama alishaona like kifo imekaribia kwake.
amekaribia.
Yeah.
Yeah. So like wanakaa hivi tu, anaanza kumwambia huyu kijana, huyu ni kijana, na vijana huwa wanasumbua wakifika at a certain stage.
Yes. Sasa huyu ni wewe una describe.
Yes, sasa huyo ni mimi.
Yes.
Akifika hapo hivyo usikubali afika hapo aanze kukusumbua, mpige viboko ajue chenye anafaa kufanya. Na huyu msichana, wasichana wakwanga na mdomo sana, so na yeye mchunge.
I'm control.
Yeah.
So ya shosha akutake an action like kuabolish kumwambia don't say like that bado.
Alikuwa anamwambia achana kwa hizo mambo, mimi nilikuchapa ukiwa mtoto wangu na nilikulea kama mzazi, so sahii na wewe utapona, ulee watoto wako wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah. Kama venye mimi yeah.
So yeye anacheka tu ananyamaza.
Yeah.
Ikafika hiyo mwezi wa 8 is when she, yeah.
Kidogo pia nikuulize, si you tell me that brothers wa mama yako na sisters wake walijua, hawakutake any action like reporting to the police station, kwenda kufind evidence from the village huko kwa kina your father?
According vile waliniambianga mimi,
So pia ulikuwa bado mdogo tu, ulikuja ukaelezea yes.
yeah, wakaniambia kwamba waliona akianza kukimbizana nazo na hizo cases na huyu mgonjwa hizo pesa, so like akadhani maybe watashughulika kwanza apone, then hizo zingine kama watafuatilia ndo waende, cause waliangalia the same kufanya hizo vitu mbili atego ni pesa kesi ya polisi ya usi na hizo hiyo gharama itakuwa kubwa,
Itakuwa nasaidia. Hapo. Yes. Yeah. So let me say that brothers wa mama yako na sisters, they were just optimistic that mama yako atapona, alafu after kupona they go and find the evidence, everything wakuja report, but
atapona ya baadaye. So ikafika hivyo tu, ikafika hiyo mwezi wa 8 the year 2014.
At the same grade two, class two.
Yeah. Yeah.
Yes.
Nakumbuka tu ilikuwanga tumaliza hiyo exam ya kufunga shule.
The final paper.
Yeah.
Yeah, end term three. Yeah.
Yeah. So tuko hapo nje tu tunacheza cheza. Yeah, this one niliambiwa tu kwamba she has passed away.
Ulikuwa unacheza na wanafunzi, ulikuwa unacheza yani uko tu compound within the home compound.
No, ilikuwanga shule, siku ya shule.
Yeah.
So tunacheza tu hapo nje.
Yeah.
Hiyo period ilikuwanga tumemaliza exam ya kufunga hivi. So like hatuingii class, ni kucheza tu hapo nje.
Oh, zile mmemaliza exam, you wait for the teachers to mark those things.
Yeah.
Yeah.
Ndo then nikatoka huko nikaenda huko nikapata ni kweli she has passed away.
How did you feel first?
When I received the news at first, nikiwa shule,
Ulireceive kwa tu shule ama How did you know sasa who is this person anatoka nyumbani anakuja kuambia?
alikuwanga ni mwanafunzi by the way. Alikuwa anatoka kwao saa 3 akikuja shule.
Yes.
Kufika hapo hivyo karibu na home, anasikia watu wanapiga nduru.
Kwa village ya home hapo karibu within.
Hapo karibu. Kufika huko akapata ni my mom amepass away. Ndiye akakuja akaniambia, nimesikia watu wakipiga kelele kutoka kwenu, sijui ni nini imefanyika huko. Mimi tu nilijua direct hakuna kitu ambayo inaweza fanyika huko watu wapige kelele kama sio hiyo.
Akili ilienda.
What I did, nilienda hiyo siku,
Uliendelea kukaa shule ama you were just shocked ukatoka shule ukaenda nyumbani?
nilitoka immediately because hata my sister sikuwa amekuja shule, yeye alikuwa amebaki home.
Yeah. Yeah.
Nikafika huko home, kifika karibu hivi nikapatana na mtu mwingine akaniambia, nimeambiwa kwanza nikutafute leo, hujakuja utume duka.
Yes. But just you have that pressure, ujue what is not happening. Kuna nduru naambiwa.
Kitu like I'm restless.
Yeah.
Nikamwambia cha kwanza nifike huku, wamekupea pesa ya duka, eti ndio. Niambia sasa basi nifike.
So that guy anatry kukuconvince ujue kenye usijue kenye imehappen huko.
Eh, but now juu nilikuwa mdogo, nikakimbia nikamzidi mbio.
Okay. Oh. Uko na ile pressure, akili imechemka.
Kufika hapo, huyu ameniambia watu wanapiga kelele.
Yeah.
Nataka kufahamu kwanza kama ni kweli watu wanapiga hiyo kelele ama ni zake.
Ama ni zake tu amesikia.
Yeah.
Yeah.
Kufika huko kapata tu ni ukweli.
Your mama.
Watu wamejaa hapo nje. I was very much heartbroken. Na naweza sema kwa bahati mbaya huyo budangu sikuwa nimemuona vizuri vile.
So you cannot even commemorate venye anakaa.
Sahii siwezi kuambia vile alikuwa anakaa naye.
Na during that time huku kwa ushaambiwa story like your dad ndio alikuwa amepoison your mom, au uko unajua hii story umekuja kujua as you grow?
Sikuwa najua. Nimejua nikiwa class 4.
Yes.
Hivyo hiyo shughuli ya matanga ikaelekea tu hivyo ikaisha. People came. Yeah.
Unajua most of the people know na tunasikianga kuwa during burial people huwa wana promise like at high as the angle they ensure that nimeeducate these children. I as aunt nitaensure kuwa msichana hawezi miss anything. Mlikuwa na hizo mapromise?
Hiyo nao najua lazima, naweza sema kwa kila mahali lazima hizo promises ziwe.
Yeah. But sorry, fast food.
Thank you.
Yes.
But sasa hao watu nazo zilikuwa mingi naweza sema. Because kila mtu anasimama nasema tufanye hivi na hivi. Like sasa hao wamebaki kwa mkono yetu, tutawalea tu vizuri kama wetu.
Yes. Yes. Yes.
Hivyo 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 those promises.
Did your dad attend the burial?
No, hakuna mtu kutoka kwa side alikuja hata mmoja.
Hata mmoja.
Even kutoka kwa village hakuna mtu alikuja.
So hiyo ili bring something, watu walisema something.
Sasa hiyo naweza sema
Lakini mko mna mourn at how, lakini hakuna.
yeah.
Let assume happen. Yes.
So like ikaisha tu hizo mapromises tukapewa. So mi nikajua even if ameenda ametuacha, at least mahali ametuacha bila watu wameongea, maisha tu itakuwa sawa.
Yes. Yes. Ikakupea moyo like pia sisi tunaweza fanya nini, continue with life.
Ile kitu angenifanyia hawa sasa watanifanyia.
Akili yako ikukuwa like your dad atarudi kwa support.
Sasa sikuwa na nimekumbuka, cause
Eh. Na hata akili yako inge ring ati anaweza tokea from nowhere akuja wasaidie.
hata angetokea naweza sema mimi singekubali.
Alikuwa somebody bully, ni mtu anayeweza fika wapige.
Ya vile alikuwa anakaa vile na nilisikia hiyo story alikuwa mbaya.
Yes.
Hata hiyo plan yenye alikuwa nayo ndio ingenifanya sasa nisimkubali kurudi huko tena.
Yes. Okay.
Though walikuja, mzee wake alikuja baada ya mazishi akisema kwamba hawa watoto eh, hawa watoto nataka warudishe huko
Mzee wake your dad. Yes. Mko kwao kwenyu.
juu sasa nikiona nitakuwa na huyo msichana huyo mamake sasa. Maanko zangu nao kitu walifanya vizuri, walikataa kabisa.
Ulikuwa na supportive uncles.
So vile alikataa akaenda, hakukuja tena.
Yes.
So kutoka hapo hivyo maisha ikaendelea tu sawa. The first month vile waliagree kila mwezi wanatuma, kila mtu anatuma 1K 1K.
Yes. Sasa ni familia ya kina mama yako. Walikaa ma meeting wakasema each and every month.
And kila mtu anatuma 1000 shilling.
Yes.
Hii 1K ya tunakuwa tukitumia kama upkeep kwa hiyo mwezi, tena ifike end month tupate ingine.
Shopping. Yes. So,
So mimi nikasema hii haina shida.
yes.
First month nao kila mtu alifanya hivyo.
Watu kila mtu alicooperate.
Yeah. Second month wachache hivi wakatuma, wengine wakasema
Yaani watu wameanza kulegea, watu wameanza kuchoka.
huyu mwenye hajatuma anasema yangu itakuja next month double sasa.
Itakuja double. Oh.
Kafika hivyo kila mtu akaenda akamute.
So ilifika kila mtu tu akawachilia hivyo.
Unapigia mtu simu nakwambia ngoja kidogo, ni mahali niko hatuwezi elewana.
Eh. Eh, kila siku ukipiga today.
Piga ya mtu anakwambia piga 6 jioni.
Yes.
6 ukipiga ako off, inakuja kufunguliwa kesho asubuhi. Unaona?
So like ile moyo yenye ulikuwa nayo kumpigia inapotea tu hivyo.
Hapo sasa ulikuwa kwa shosho, you and your sister.
Yeah. So tumebaki mimi, my sister na shosho na guka.
Nyinyi wanne tu hivyo.
Eh.
Na walikuwa na kina shoshi na kina Gooks. Walikuwa na like supportive job yenye wanaweza finance kinini, ama mlikuwa mnategemea those promises which was made during the burial?
Guka na yeye naweza sema alikuwa anajaribu sana cause njia ni yule mzee wa zile kuchuna chai.
Oh.
So vile alikuja home bado ako na ile experience. So anaweza enda hapo home hivyo au watu wa home, anachuna hiyo chai, at the end of the day anapata pesa fulani hivi. So na hawa vile walienda hivyo wakamute, akabaki mmoja peke yake ambaye alikuwa ni last born wa hiyo familia ya kina my mom. Sasa na huyu mwenye amebaki, mwenye anaongea na sisi, alikuwanga comrade third year, ni comrade third year Egerton University.
Oh. Yes.
Jamaa ndio naonelea maisha ya comrade, ndio anaweza pigia simu nimwambie maybe kitu fulani hivi na hivi ndio imekosekana hapa hivi.
Hiyo time uko class ngapi?
Niko class 4. Anajaribu hivi, anatutumia do, tunafanyia hiyo kitu.
Yes.
Shule ikafika, like our head teacher by then akaangalia akasema, akaniita kwa ofisi yake,
Yes.
tukaongea na yeye hivyo, akaniambia, so hii kitu nitafanya kuanzia leo mkifukuzwa fee mnapitia kwanza kwa ofisi yangu before mwende home. So like akatutolea burden ya kulipa fee.
Yes. So the head teacher alikuwa amenotice like you are struggling somewhere.
Yeah. So naweza sema pia performance yangu haikuwa mbaya vile.
So hiyo ndio ilikusaidia.
Hiyo ndio ilinifavor, ikafavor na my sister pia. So sisi hatulipi school fees unaona.
Hamjalipa school fees ya primary.
Yeah, hatujalipa nayo kabisa. Ikaendelea hivyo hivyo. So kitu maybe tunashughulika nayo ni school uniform, vitabu.
Viatu, those things, basic things.
Yeah. So tukasukuma hivyo hivyo. Sasa imefika mahali ambapo mtu akiamua kutuma kama ni do, anaweza tuma kama ni 5 so kwa miezi 6, atulie tu.
After 6 months.
Hata hiyo akikuja kutuma tena, wewe ndio utamkumbusha, umwambie maybe
Eish. Na walilea promise during the burial.
wamesahau sasa hizo promises zao. Tumesukuma hivyo tu,
Na you didn't, amkuwa mnaitwaje annual like meeting after one year huko December?
naweza sema walifika mahali wakakuwa divided. Na as in sasa hawa kama ni mimi na wewe sasa tuko pamoja, tunaelewana. Hawa wako kivyao, hawa wako kivyao, so like wako divided, hakuna unity.
My God.
So mambo na meeting hakuna sasa kabisa.
Yes.
Wakakaa hivyo, ndio nimefika class 8.
Yes.
Class 7 huyo my uncle mwenye alikuwanga campus alikuwa amegraduate, amepata shule fulani hapo hivyo home, ndiye anafunza.
Yes. Oh, within home.
Yeah, bado hajaandikwa na serikali.
Yes. So he was the one supporting you.
Yeah,
Hao wengine walienda wakiendaga.
hao wengine sasa naweza sema
Ni promise walitoa ya kufurahisha the people who attended the burial.
ni mtu anaweza amua once in a while aseme ndio hiyo nimetuma, hiyo ndio iko tena, nitatuma nikipata.
Yes.
Unaona,
Nikipata, but the agreement ilikuwa like each and every month kila mtu DM M-Pesa 1000.
every month. Yeah.
Okay.
So nimefika class 8, huyo uncle mwenye amebaki sasa ndio huwa naona support yake kwa wote. Leo pia ameoa. Tukakaa hivyo class 8, nikienda third term class 8.
Class 8.
Yeah. Ndio watu au marelative ambao walitoa hizo promises ndio ninaweza sema wamefika wametugeuka sasa.
Kwa
Sasa mimi naelekea mwisho wa mwaka tufanye hiyo KCPE.
So ndio wanaanza kutembea huko nje.
Hiyo ni term 3.
Yeah, naanza kutembea huko nje, naanza kusema eti "Oh, huyo mshosho sasa anafurahi juu kijana anaenda kufanya KCPE."
Mm. So,
So like I was KCPE, what is KCPE?
mm. Mm.
Hapo sijaajiriwa kazi, nilikuwa nikileta mshahara kwa nyumba.
Hatujaajiriwa. Hiyo ni first certificate kupata.
Eh, sijui sasa tutaona vile atampeleka high school.
Mm. Mm. So hao ndio wanakuja like wana create a beef na ni family.
Ni kama backbiters.
Mm.
Wanaongea huko nje, wanarudi hapa hivi. Ukiuliza wanakuambia hiyo ni mambo ya watu wanataka tukosane bure.
Hiyo ni motion. Mm. But the real hao ndio wanasema.
Wao ndio wamesema.
Yeah.
Hadi mtoto wake anakuambia usiku mama alikuwa anasema hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
So like mimi ikafika mahali nika give up somehow.
Mm.
Juu nilijiuliza kama watu ambao walisema ndio watatushughulikia wameanza kuongea hivi,
Mm. Mm. Hawa ndio wamekuja sasa against you.
so meaning hakuna shule inaendelea after KCPE.
So hapo your self esteem ili low. Ilienda low.
Ikarudi chini, performance imerudi chini.
Mm. Hiyo ni term 3 class 8 and you are expected to sit for a national exam.
Yeah, yeah, performance yangu imerudi chini.
Mm. Yeah.
Walimu wakanotice, ananiuliza ni nini shida, naambia mi sijui, naona nasoma but sioni.
Yeah. Mm. Mm. But wewe unajua ndani yako kuna depression, kuna kitu inakudepress.
Nasema sasa mi nataka nimalize class 8.
Mm. Class 8. Nitokane na hii mambo.
Eh.
Mm.
But huyu my uncle akakuja akarealize, akakuja tukaongea na yeye,
Mm.
nikafanya KCPE, nikaenda nikajisukuma hiyo wiki ilikuwa imebaki za mwisho mwisho, kaweka effort kiasi, nika manage kupata 331 marks kwa KCPE.
Mm. Uliona like umerudisha, yeah. Mm. Wow, 331.
Yeah.
Hey, congrats.
So after hiyo imefanyika,
Yeah.
ndio sasa nimesikia nimepata marks, anaanza kusema eti "Oh, sasa acha tuone kama watu wa magazeti watakuja hapa, watu wa Citizen watakuja."
Mm. Mm. Tuone venye. Yaani uwekwe kwa media.
Yeah.
Mm.
Mi najiuliza kama watakuja ni sawa, so mi nitawafukuza, acha wakuje.
Mm. Hawezi. Ah.
Ah, ikaelekea
So hao ni watoto wamefoma wa familia ndio wanasema hivyo.
ndo anasema hivyo,
Hao watu walikuwa wamesema wana promise kuwa watakusaidia.
ndio sasa
Ndio wanakuja against you ukipita tena inawauma.
amekuwa worse than a Judas. So vile hiyo exam ilitolewa hivyo,
Mm.
huyu my uncle akaenda akatafuta form ya scholarship.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka ndio hiyo scholarship fulani ilikuwa inaitwa Elimu Scholarship under Equity, yeah, na Government of Kenya ilikuwa imetokea, tulikuwa group ya pili.
Mm. Equity Bank. Yes. Mm. Mm.
Akaleta hiyo form, zilikuwa mbili, so hiyo ya Elimu Scholarship na ya Wings to Fly.
Mm.
But sasa Wings to Fly ilikuwa ya 350 marks and above.
Mm.
Nika apply ya elimu.
Mm. Mm.
Hiyo elimu ilikuwa inaanzia to 80 marks and above.
Mm. Nakupanda.
Nika apply, luckily ikakuwa yeah, kuwa successful.
Mm. You're eligible to get. Wow. Mm.
Ndio nimepata tena, badala ya furahi sitakuwa nikaomba msaada tena, wanaanza tena mambo ji wanajiona wamepata scholarship, wanafunzwa na bank, watakuwa na pesa sasa.
Mm. Anakuja. Yeah. Mm.
So mimi najaribu kueleza hii scholarship si ya kupeana watu pesa mshahara.
So they think that kwa umepata scholarship you'll be just earning something.
Unajua anasikia jina Equity, so anasema tumekuwa masonko, hadi wanaweza kuendea kwa mganga.
They, yeah. Mm.
Nikamwambia hii inalipa school fees peke yake.
Yes. Mm.
Hata hiyo school fees ilikuwa inalipa ile yenye iko approved na government.
Mm. Mm.
Shule ikiongezea yake kama development, sijui hizo remedial paper, hizo ni wewe unajilipia.
Mm. Yeah, remedial money. Yeah. Mm. You dip your pockets na unatoa hizo.
Yeah, basi sasa walikuwa nakupea shopping nayo vizuri hiyo ya high school, wanakulipia hiyo fee wanalipa na ya hadi pocket money wanakupea 5 so per term na fare ya kwenda shule na kurudi home.
Mm. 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 Wow, so you feel at least better, like utakuwa una disappoint hao juu kila time ulikuwa like hata wana mnasumbuka ili wakutumanishie.
At least hata hivyo pia nikafurahi, tutakuwa tukipatana nao hapa katikati, nikikuja shule hadi maybe after mama holiday
Mm. Mm.
Hizo ni masiku chache tu unapatikana na unapatana na
Ndio tunapata na wao huko. Kakaa hivyo, wanaanza kuambia watoto wao, sijui unaona mwingine ameenda amepata scholarship na nyinyi nataka mshinde.
So ana create beef between you na watoto wao.
Na watoto wao wananichukia hadi ikafika mahali hawaniongeleshi.
Kisa maana umepata scholarship.
Eti sasa huyo mwachane huyo ako na maringo. So najiuliza maringo gani? Na nyinyi ndio umeacha kuniongelesha. Ikafika mahali ikiwa form 3 hapo hivyo, sijui wakarealize mistake yao.
Yes.
After wao hawajapata, wao pia walienda wakafanya KCPE, hakupata hiyo scholarship. Ndio wanaanza kuniongelesha eti "Oh, eti ulifanya aje ukapata nini nini."
Sasa anakuja kukuapproach tena.
Na mimi nawaambia hiyo fomu uko nayo ndio nilijaza nikapata, na wewe ndio ujaze na wewe upewe.
Try your best.
Yeah. So juu huwezi saidia mtu kujaza form alafu aende asipate, aanze kusema wewe ndio ulijaza vitu hakuna.
Ulijaza vibaya.
Ashughulike na mzigo wake na yeye either Mungu wake amsaidie apate ama asipate.
Yeah.
Ndio nikamaliza high school, hizo vitu kama remedial, ream paper, na naweza sema huyo uncle alijaribu sana,
Pia aligharamika na everything.
alijaribu kugharamika kama mtoto wake sasa.
So hiyo span ya high school until form 4 hujai receive any help from them. Ila hata kusema academic ni hao ndio wanakukujia shule.
I've never, na I hope unaelewa hii maisha ya high school vile kwanga mtu akikupea hadi so atakuwa amekusaidia.
Na naelewa. Wewe una hata 10 bob. Imagine.
Sasa ukienda shule mtu anapatana nao anakuambia fika salama, fika salama.
That is the only thing unaweza kuambia fika salama.
Yeah. So nikafika nikajiambia mimi hata asiponipea kitu chochote
Wewe ulikuwa unajua in your pocket uko na ile punch 500.
niko na ile punch, maybe nikifika shule ishe, alikuwa ameniambia utaweza nipigia simu.
Yeah. Tena uncle alishapata kazi, si alipata kazi.
Sasa nikiwa form 2 alipata kazi ya TSC sasa, na alikuwa na bibi yake pia, wakapata wote at the same time.
Yeah.
Though wako pia na watoto wao wawili, but pia ananishughulikia like kama mtoto wake, kama brother yake hivi.
But bado anawasupport.
Kafika nikamaliza, vile niliingia admission yeye ndiye alishughulika hadi form 4 KCSE yeye ndiye alishughulika, nikamaliza shule.
Everything.
Bado huyu sister yangu pia yeye ndiye ana
Determination yako since the form 1 until form 4.
Vile niliingia school nayo niliingia nikijua kwamba nimeingia a different level, si kama Raima.
Yes.
Na maisha huko naweza sema ilibadilika.
Julie board.
Yeah, nilikuwa boarder kabadilika na the previous one nikiwa Raima.
Yeah.
Niliingia nikaanza hapo hivyo, naweza sema nayo kwa indiscipline cases sikuwa ipatikana huko.
So ulikuwa like pure and good boy.
Yeah, I was a very very good boy actually.
Wow.
Hadi nikafika form 4 KCSE nikafanya, I had a B minus.
Wow. Despite all the challenges you scored a mean grade of a B minor.
Yeah.
Kwa kweli Mungu halali jamii.
So bado hata hiyo grade bado iliuma watu wengi sana, juu walikuwa wanataka ni maybe nianguke nikae huko nyumbani tupatane nao kila siku.
Iliuma watu tena. Yaani uhangaike huko village.
Sasa wapate vile wanaongea vizuri aje, huyu mwenye alipewa scholarship so amefanya nini?
Ameharibu tu scholarship ya wenyewe, pesa yenyewe hata angepatia wengine.
So wapate naweza sema nguvu ya kuencourage watoto wao. Sasa pita disappoint huyu mwenye alipewa scholarship.
Ama watumie ile stuff ya kusema like msikuwe kama mtoto wa nani, mtoto wa marehemu juu.
Yeah, hiyo sasa. So siku hizi baadhi ya wasemi huyo anasema usikuwe kama mtoto wa yule mshosho.
Oh, juu walisahau wingi those stories. Sasa hiyo ni mtoto wa shosho na guka.
Tumeka ni relatives, tuko karibu na wao, but sasa shida wanaact kama enemies. Like, yeah, The opposition, yani wanaoppose kila kitu ambayo inafanyika kwangu.
Wana kama against you.
Hakuna kitu yenye imefanya wakafurahi. Kama hiyo kifanya KCSE, vile nilipata grade yangu, hawakuwa wanatarajia grade.
So in even that process, uli manage to score that mid grade of a B minor. Hawakusema like we need to have a small party hata tufanye nini, tumshangilie, tumcomfort, amefanya vizuri despite the challenges ameundergo through. Ama hiyo hata mawazo haikuwa kujia?
Haikuwa kujia nayo, lakini naweza sema pia hata kama ingewakujia, mimi singekubali wafanye party juu yangu.
Oh, juu unajua they can just do anything hilarious.
Mtu mmoja peke yake ndiye angefanya party juu yangu, na hiyo yenye alifanya nikakubali.
Wangu.
Huyo uncle mwenye alikuwa anaingiza mkono kwa mfuko yake ananipea support. Wengine ningewaambia nimeanguka, sitaki party.
So you don't have go for that.
Mi nayo sikuwa nataka grade kubwa sana kama like A. Nilikuwa nataka nipite niende campus.
Uone tu mlango ya campus.
So wangekuja kuniambia sijui mambo na party, ningewaambia mi nilikuwa nataka A, nimepata B minus, so hakuna mambo ya party. But huyo wangu akakuja akafanya kasherehe kadogo hapo hivyo, ikaisha. Ndio hawakushirikishwa kwa hiyo sherehe. Vile waligundua baadaye kwamba sherehe ilifanyika, waligombana tena sana, mbona hamkutuambia?
Ilifanyika.
Na mimi nauliza, hata mkiambiwa hamwezi fanya kitu.
Uko wajibu hivyo.
Hamwezi fanya kitu. Sasa ningewaambia hivi tu, ningeanza kusema kwani sisi alisomea, sisi ndio tulimtuma shule apite akuje kutuambia mambo na mapati.
Sasa hawa ni watu like tunasema ni watu wenye wanataka kitu ifanyike, wanasema kitu lakini hawataki ifanyike.
Ni kinaya.
No.
So like
Kinyume na matarajio.
yeah, anakwambia hapa nje nataka tufanye sherehe, but ndani yake afeel poa na hiyo sherehe.
Yeah.
So mbona uifike hiyo sherehe yenye watu wamebonda?
I got you.
Yeah. Ikaisha hivyo tu. Sasa ikabaki kitu moja kubwa sana. Kuna hii mtu akipita ya campus, hiyo community wanakuja kitu kama fundraising hivi. Walikuwa na expect sana niwaambie sasa kwamba nimepita, sasa si mfanyie mchango.
Kufanyia mchango.
Yeah. Wakaingoja sana, si unaona zina
Hii ni 2025 unatuambia sasa.
Yeah.
2025, yeah.
Yeah. 2025.
Juzi.
Yeah.
Yeah.
Hii mwaka. Kakaa hivyo zikaanza mwezi wa 6 hapo hivyo. Watu wengine huko wameanza kufanya hizo mchango. So like wanangojea sana ya Justin iko lini?
Unangoja nini? Yeah.
Iko lini? Fulani amefanya leo. Fulani amefanya yake, maybe ana plan kufanya ile dakika ya Wakangoja hivyo, lakini wakisema aje tutafika hiyo siku tutaona ni nani ataleta pesa yake kwa hiyo mchango.
Tungoje tu. Last moment. Oh.
Bado walikuwa na ile mentality kwamba Equity itamfanyia vile ilimfanyia school.
Hadi campus.
Yeah, hawajui kwamba ile ni contract una sign na Equity form 1 hadi form 4.
For 4 years.
Kwenda hapo shughulika na maisha yako.
Yeah.
So like wanasema sisi hatupe mtu akuna pesa, pesa nyingine.
So they think bado you just benefit from that Equity Bank.
Ya hata nikiwa home mtu mnapatana mtu anakuambia nipe 1,000, nisaidie 1,000.
Umpe 1,000 and yet they know ni mwanafunzi, ni mtu tu umemaliza shule.
Mimi eti sina, si umepewa na Equity. Wao nadhani kila mwezi naenda huku kwa bank na withdraw pesa nawaletea niwapee 1K.
Una withdraw. Yes.
Kakaa hapo hivyo kangoja hiyo. Luckily haikuwa. Wao walishtukia tu nimebeba bag na kuja Rongo University.
Umejua.
Lakini nilifanya nayo siku ya admission sikutoka huko asubuhi sana. Nilitoka kitu mchana hivi. Nilikuwa nataka tu waone aje nimeenda shule Na sijawaita mchango yenye alikuwa anataka niwaite.
Oh, so pia ulitoka ile sasa kuumiza shetani wajionee kwa macho.
Eh, walikuwa wanangojea sana niwaite hiyo mchango, wani disappoint. Like sasa wasilete do yoyote.
Ama hakuna mtu atatenda.
So anasema acha mwalimu aite walimu wenzake wamfanyie mchango.
Huyo mwalimu sasa ndio brother ya the late your mom.
Yeah. Na yeye akakuja akaniambia, we achana hiyo mambo yako, hata wakisema nini nini, we achana, tunajua vile tunafanya, uende. Wakingojea uwaite mchango, watapata wewe umeenda.
Mshaenda shule.
Eh, nimekuja shule, bado wamebaki huko wakiongea mambo mengi, ndio maybe huyu hakwenda shule, huyu alienda kazi.
Again, there's still force hata issues zitokee nye ziko.
Eh, kwanza kuna mwanamke mmoja huko.
No, ni sister the late your mom, your aunt.
Ah, bibi ya brother yake sasa. Eti ah, huyo nilimwona huko Kisii Town.
Eish.
Ah, anafanya watchman hapo Shivling Supermarket. Hivyo hivyo sasa. So na mimi nawaambia niko kazi, si yuko shule.
Ili tu kuconfuse mjinga unamkubalia tu ujinga yake.
Eh, wengine wananipigia simu eti kazi iko aje? Ah, iko sawa, naenda kukula mshahara next week.
So nakubali tu mambo yote.
Nakubali niko kazi, siko shule. Hivyo hivyo ndivyo wanataka ni kwanza ni mimi wananiambia.
Wakikufit kwa sure unafit hata kama utoshei.
Eh, bado mimi naingia huko. Ukiniambia huku huku naenda huko hivyo. So mi
I like that you someone said that usiwahi bishana na mjinga, you just find yourself wewe pia ni mjinga. Mjinga akikubeba ujinga, wewe jibeba ujinga but you know yourself, si ndio?
Yeah.
So msikilizaji ama mpenzi mtazamaji, nataka kujua currently how is your life?
Naweza sema generally iko sawa. Si bado naweza sema kwamba haiko mbaya vile, cause ni kuna kila kitu ambayo nahitaji kukua campus. Sijaikosa kama ni food, sijaikosa kama ni nguo niko nazo, like kila kitu ambayo kwamba nafaa kuwa nayo niko nayo.
In terms for the government, juu ya financial support, siwe na kuweka mahali cause huwezi sumbuana, umepigana simu pale na huku na kule na kule, just keep your upkeep, unajisupport na mali fulani, at the same time your uncle anakusupport, ndio?
Yeah. Yeah.
Okay, ni mzuri.
Huwa inanisaidia na naweza sema haijakuwa tu mbaya, generally imekuwa tu sawa hadi kufikia saa hii. Yeah.
So kuna mtu huko anakuwatch sahii, hebu mwambie kitu after undergoing these challenges, uko na lipi kuambia? Juu kuna mtu amekaa hapo chini sahii ako na hizo mashida.
So mi kitu naweza ambia watu ni kwamba najiambianga sometimes huwa hata mimi naishi vizuri cause kuna mwenye najua ku chini kuniliko, maybe amepitia magumu sana kuliko yangu, amekosa support yote ile. So kitu nafanya ni just be consistent kwa chenye unafanya, just pray to your God, na si lazima ujionyeshe kwa watu. Acha watu wakuja waone baadaye ya success. Usi give up, continue pushing, ipo siku na wewe maybe things will be on your side.
Ipo siku itajipa, si ndio?
Yeah, itajipa siku moja.
Tuingie hapa comment section, tunaona kuwa tuingie hapa kwa comment, tunaona watu wanasema kuwa kama Lazizi Mshahiri Abdulhamani anasema mgeni yuko vizuri, kuna wengi wanapitia changamoto kama zake, ushauri wake ni upi kwao? So umewapatia something like
Ndio nimeambia sasa, usi give up.
Lazizi, nafikiri umejibiwa na mgeni wangu. Prince Clinton anasema niko tuned, I love the show. Magio ye anasema tuko ndani kwa mpigo wa nane maradhati. Knox Shebra anasema tuned watching live from Brook Hostel. Andrew Adiedo anasema actual thing. Otoro Brian anasema Wood Nyarongo is tuned from in.
Low in Bomet, I'm watching you people Maradati. Omulo Ronald anasema watching live from Kisumu, call me Young Damix Killer. Mark D anasema #SurvivorSeries. Mark D anasema follow us Kishazi TV. Okay, Jasir anasema show iko fire. Nikista Olang anasema niko locking nikiwa hapa kwangu. Dickson Miki anasema wow bro. Mark D anasema watching live from Catholic Hostel. Thank you so much mpenzi mtazamaji. Thank you so much. These comments, I like the comments. Pia umelike.
Yeah.
Ya, unaona umepatia someone. Kuna mahali kuna mtu huko nje amekaa tu anasema ni lini na express the things that ame undergo through, si ndio?
Yeah.
But wewe leo umeamua uka open up, ukashare, si ndio?
Yeah, it is good. Actually, pia you keep on encouraging each other. Your life continues. Yeah.
Okay, your sister bado anaendelea kusoma, si ndio?
Bado ako shule, ako form 3 sahi. Maybe next year atakuwa form 4. So na yeye anaendelea kumaliza. So
Hiyo ni mzuri.
maybe soon pia tutaanza kujitegemea sisi wenyewe sasa.
Hivyo I'll be just happy nikisikia mmeanza kujitegemea wenyewe.
Yeah, juu at least huwa najiambia mahali nimetoka ndo mbaya sana. Sasa hii kwenye niko at least si mbaya vile.
Sio mbaya, si ndio?
Yeah.
Turudi hapa kwa comment. Lazizi Mshairi anasema ningependa kujua yeye amewabeba hao moyoni ama bado?
Naweza sema siwezi weka chuki moyoni. Mimi wanajiambia kama walitoa promise na hawakufanya ile yenye walifanya kidogo, mimi pia nashukuru. Hata kama hawakufanya, najua pesa ni zao, singie wafanyie anything.
You cannot force issues.
Yeah. So long as napata kile ambacho nataka, wao ile kidogo yenye wanatoa, mi nashukuru tu sana, siwezi weka moyoni. Najua kuna siku watarealize wao wenyewe kuna mahali walifanya mistake au kufanya vile walisema, but hata kama itakuwa too late maybe, mimi sina ubaya na wao by the way.
Kwa walikosea.
Yeah. Na I hope wao pia hawana ubaya na mimi, hata kama hawafanyi vile, ndio ile kidogo yenye wanafanya, mimi huwa nashukuru sana. Yeah.
Sasa nataka kujua your ambition, what are you planning? Ni nini unajaribu iko kwa roho yako, like unasema this thing I need to come and fulfill this. What is that thing?
Chenye huwa inakuwa kwa akili yangu sana ni kuhusu huyu uncle mwenye amenisupport sana sana. Huwa najiambia siku moja na mimi maybe nitakuwa mahali fulani na kazi yangu. What I'll do to him, siwezi si kumlipa ama siwezi mlipa, but naweza chukua mtoto wake mmoja, first born, na mimi nitamfanyia at least school fees, naweza msaidia mahali juu na yeye pia amenisaidia.
Hii ni kama malipo.
Itakuwa like ni shukrani kwake na pia though si kumlipa, but itakuwa like
Yaani umuonyeshe roho ya kushukrani.
Yeah, and at least pia yeye aseme mtu ambaye nimenurture since aliachwa akiwa mdogo, sasa amekuwa mkubwa, at least aone kwamba haijafanya pesa yake ama effort yenye alikuwa nayo akiweka kwangu haijakuwa wasted. Yeah.
Uko na positive impact kwake.
Yeah. Nataka tu nionyeshe siku moja kwamba hakuwa anajiwaste vile, alikuwa ana invest mahali pia kama mzazi yeyote, cause mamangu angekuwa pia ningekuwa namsaidia, ndio?
I like that spirit, yeah.
So like alichukua hiyo role ya mamangu akanisaidia, so na mimi lazima nitamrudishia mkono at least.
That's good. Hebu turudi hapa kwa comment section kidogo. Omulo Ronald anasema bro just take heart, Buddha life iko na challenges na pia kuna reward poa after that. Magio yeye anasema namuuliza je, kama aliwaambia kuwa ako kazi baada ya semester itakuwa anaenda kwao ama anaogopa kurogwa?
MG Godi anasema salimia huyo bro, ni classmate pia rafiki wangu. Bro, lazima tuta make it God mbele, tuta make it God mbele na zero kiburi. Lazizi mshairi Buda anasema ningependa kujua yeye anawabeba hamu moyoni ama bado tulikuwa tushasoma hapo.
So huyo mwenye ameuliza kama bado nitarudi home at the end of the semester, yeah, nitarudi huko kwa hakuna mahali naenda huko, ndo narudi niwaambie kwamba nimepewa off.
Uko na hofu.
Yeah, nikuje nipumzike.
So itakuwa game utacheza until the 4 years iende ama?
Si, unajua wao hawaamini kwamba niko shule, si ndio? So kama wanaona niko kazi, nikienda home nitakuwa nawaambia nimetoka kazini, nimekuja kupumzika kidogo, ndo nirudi tena kazi, nichape kazi kama kawaida.
Ni mzuri.
Mambo ya kurogwa, mi siogopi kurogwa.
Tuseme ishinde.
Siogopi kurogwa, naamini Mungu ako na mimi, nitarudi home, I'll be there, na sasa itabidi wavumilie, hata kama hawataki, sasa nitakuwa huko, lazima niko huko.
Uogopi.
Yeah.
So from my Yego Talia, me what I can just advise is, kwenye uncle yako amekutoa, si ndio?
Yeah.
So pia wewe usikam disappoint. Mi najua despite the challenge that we'll be undergoing again in campus, you need to work hard to ensure that tomorrow yako umesafeguard, umekuwa a positive impact to him and hata huyo dada yako, unajua ni wewe ndio utajua kumsupport mostly. So you need to work hard. Back of your mind, you need to know that you need to work hard for your sister, at the same time your uncle, si ndio? Umsatisfy, si ndio? Ama unaona vipi?
Hiyo nayo najiambia kila siku, I can't let him down because it is my life also. I can't play around with my life.
Okay. Hapa kwa comment Magio yeye anasema Sami Johnston Eloje Buda amewaweka moyoni kama familia yake ama? Anauliza like uncle yako amekuweka kwa moyo, yaani anakuchunga venye pia una feel like ni dad wako ama?
Yeah, of course. Saa hii vile tunaongea hivi naweza kupigia simu, mwambie sina kitu fulani, anaweza nifanyia. So I usually take him as my dad. Yeah, cause amechukua role ya dad. So amekuwa kama akiact kama my dad.
So do you feel contented or do you feel uko yani sawa tu venye uko sahi, yani you feel like kuna absence of your parents, uko tu sawa?
Usually sometimes huwa nafika na jiambia ingekuwa sawa kama wangekuwa, but pia the way ananiweka karibu na yeye huwa na feel the love of the parent, hata kama, yeah, I actually natosheka tu, huwa ananifanya nasahau those ups and downs.
Okay.
Yeah.
One word to my wapenzi wasikilizaji, watazamaji.
Mi naweza sema asanteni, alafu omba tu Mungu kwa hii maisha. Maybe hakuna naweza pata, maybe unaona uko chini sana, but kuna mwenye ako chini kuliko wewe. So na kuna mtu mahali anatamani ukuwe kama wewe. Wewe mwenye unaona unateseka ama unaona uko sawa, kuna mtu anakuadmire, anataka akuwe kama wewe. Just keep pushing.
Okay, it has been an amazing moment to be with me, Talia Yego, and my survivor, Justin. I'm saying thank you so much for staying tuned. Continue following us in Kishazi TV, all the platforms Kishazi TV. Even the next Monday will be just here at the same time, right place. So continue staying tuned. Kishazi TV, all the platforms, Kishazi TV, with your host, Talia Yego. Until next time, have a fantastic, wonderful, and amazing evening.